Lord, you are my rock. I am calling to you for help. Don't close your ears to my prayers. If you don't answer me, I will be counted among the dead. I lift my hands and pray toward your most holy place. Hear me, hear me, I call to you. Show mercy to me. Kwa Kiswahili inasema Zaburi mlango wa 28 mstari wa kwanza hadi mbili inasema, E Bwana, nitakuita wewe mwamba wangu, usiwe kwangu kama kiziwi, nisije nikafanana nao washukao shimoni. Ikiwa umeninyamalia, usikie sauti ya dua yangu nikuombapo, nikipainulia patakatifu pako mikononi mwangu. Semeni amen. Bwana Yesu asifiwe. Hii Biblia inatuambia ya kwamba Mungu ndiye mwamba wetu. Bwana Yesu asifiwe. Inatuambia kwamba Mungu ndiye mwamba wetu, mwamba usiotingizika. Amen. Biblia inatuambia ya kwamba unapomwita Mungu katika shida zako, mwambie usifunge masikio yako kwa maombi yangu. Bwana Yesu asifiwe. Unapomwita Mungu mwambie Bwana, wewe ndiye mwamba wangu. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe kiziwi kwa maombi yangu, kwa sababu huwa tunamfikia Mungu kupitia maombi. Bwana Yesu asifiwe. Hawezi muita hapa Mungu bila kumuita kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatuambia don't close your ears to my prayers. Usifunge masikio yako kwa maombi yangu. Kuna wale wengine Mungu amewafungia masikio kwa maombi yao kwa sababu wanatenda vitu hata zimpendezi Mungu, hasa hata watubu. Hata kuna wengine wanatubu lakini wamefanya inakuwa daily basis. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Mungu anasema leo nataka Mungu uende kwa mbele za Mungu, mwambie Mungu, nimekuja mbele zako, usifunge masikio, usiwe kiziwi ndani ya maombi yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine Mungu amekiwa kiziwi ndani ya maombi yao, wametenda mambo impendezi Mungu, wanatubu, imekuwa daily basis. Hasa Mungu ameshawazoea, ndio maana Mungu amewa kiziwi ndani ya maombi yao. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatuambia if you don't answer me, usiponijibu, I will be counted among the dead. Nitakuwa nimehesabiwa kwa wale waliokufa. Wale waliokufa ni wengi sana. Kuna maanisha kuna wale wamepotea kiimani, kuna wale wamepotea kwa njia ya wokovu, ndio maana wanasema the dead. Iko na maana mingi kuliko hiyo. Amen. Si ile kukufa ya kukufa in real life. Kuna kukufa kwa imani, kuna kukufa kwa Roho Mtakatifu, kuna kukufa katika njia. Bwana Yesu asifiwe. Omba Mungu, mwambie Mungu usinyeke kwa wale waliokufa. Usinyeke kwa wale waliokufa. Nimekuja mbele zako Yesu, mimi ni mwana wako. Yesu, usinyeke kwa wale waliokufa. Bwana Yesu asifiwe. Usifunge masikio yako, usifunge masikio yako Yesu. Mungu anaweza kufungia masikio. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengine Mungu amewazoea. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema usiniweke kwa wale wanaoshukao shimoni. Bwana Yesu asifiwe. Wale walioshuka imani, wale wenye Roho Mtakatifu ameshuka kwao, wenye hata Mungu ameona au wewe siwezi wasaidia. Bwana Yesu asifiwe. Hasa tu ukiomba unaonanga maombi zako zijibiwi, si zijibiwi, ni Mungu amekuwa kiziwi kwako. Bwana Yesu asifiwe. Utaona mwingine anajibiwa na wewe umeomba miaka mingi kwa hiyo kitu na haijajibiwa. Ni vile wewe maybe umeenda pahali ukapotea na unafanyanga hiyo kitu kila siku. Ndio maana Mungu amekuwa kiziwi ndani ya maombi yako. Ndio maana unapatanga maombi yako ijibiwi. Bwana Yesu asifiwe. Ninainua mikono yangu kwako nikipainulia patakatifu pako mikononi yangu. Ninainua patakatifu pako na mikono yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Unapoinua mikono hivi unamuita Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakuona. Ukimuita Mungu kwa ukweli na uaminifu, Mungu atakuitikia. Bwana Yesu asifiwe. Ukikuja mbele za Mungu tubu na umwambie sitarudi tena kufanya hili jambo. Nimelifanya mara mingi, yo Yesu, Yesu upate kunisamea. Mungu atakusikia. Bwana Yesu asifiwe. Bora uombe kwa roho mmoja. Usikuwe unaomba tena useme ah, acha nikitoka kanisani lazima niende tena nifanye. Bwana Yesu asifiwe. Ukiomba fanya hivyo, ikuwe hivyo. Si unaomba tena unaenda unafanya. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hear me when I call you. Kuna wale wengine Mungu unaomba lakini Mungu hakuitikii. Unajiuliza kwa nini? Umeshaijiuliza kwa nini Mungu hakuitikii? Kuna wale wengine Mungu hakuitikii. Unaomba paka unaomba paka una hey. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Bwana Yesu asifiwe. Kuna wale Mungu hata hawezi waitikia. Bwana Yesu asifiwe. Wametenda mambo maovu mengi sana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu paka waitikii. Bwana Yesu asifiwe. Inasema show me mercy. Ambia Mungu nihurumie. Mimi ni mwanako, nimekuja mbele zako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nihurumie Yesu. Yesu nionee huruma. Nimekuja mbele zako. Nimetenda mambo hata haiwezi kupendeza Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Mungu anasema ukishasema hivi, Lord you are my rock. Mwambie Mungu wewe ndio mwamba wangu. Unapoenda kuomba mwambie Mungu wewe ndio mwamba wangu. Ninakuita katika shida zangu. Usifunge masikio yako, usiwe kiziwi ndani ya maombi yangu. Unijibu o Yesu. Kama utanijibu utaniweka kwa wale waliokufa. Mwambie Mungu usiniweke kwa wale waliokufa. Niweke kwa wale watakao kuja mbele zako wakikusifu Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale wenye utahesabu ukiwabariki. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nasemango usinipite, usinipite Mwokozi. Unapowazuru wengine usinipite. Kuna wale Mungu anakuja kuzuru wengine lakini anakupita. Unajiuliza kwa nini huyu amebarikiwa kuliko huyu? Mungu ameona acha huyu wewe akupite. Alikuja kuzuru wengine akaona wewe umetenda dhambi, you are a sinful person. Ndio maana Mungu amekupita. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tu usimame umwambie Mungu, leo nimekuja mbele zako Yesu. Nimetenda mambo maovu o Yesu. Yesu upate kunisamea. Wewe ndio mwamba wangu o Yesu. Yesu.